Sheria ya huduma kwa jamii imeweka utaratibu kwamba awe anatumikia kifungo kisichozidi miaka 3, kiwe na faini au kisiwe na faini, au yawezekana kosa alilolitenda adhabu yake ni zaidi ya miaka 3, lakini kwa busara za mahakama ikaamua kutoa adhabu ya miaka 3. Bado huyu mtu ana sifa za kutumikia adhabu nje ya magereza. Lakini kuna vigezo vingine vidogo vidogo ambavyo vinaangaliwa. Mfano, awe na mahali pa kukaa, makazi, awe sio mkosaji wa mara kwa mara, asiwe kibaka kwa maana yake, awe anakubalika na jamii, jamii inamkubali kule atakaporudi kwenda kuishi. Lakini vile vile awe na wadhamini ambao watahakikisha kwamba huyu mfungwa sasa atakuwa anafika sehemu ya adhabu, na hao wadhamini wanatusaidia katika kumsimamia.
Kwa taarifa ambayo ninayo ni kwamba mfungwa huyu anaweza akaendelea na shughuli zake za kawaida, kama ni mfanyakazi, mfanyabiashara, shughuli yoyote ambayo anaifanya ambayo inamuingizia kipato kila siku. Sasa ni muda gani mfungwa huyu atakuwa anafanya kazi na ni muda gani mfungwa huyu ataendelea na shughuli zake za kawaida?
Wanafanya kazi za kuhudumia jamii bure bila malipo kwa yale masaa 4 kwa siku. Sasa huu muda mwingine uliobaki bado ana fursa ya kufanya shughuli zake za kumuingizia kipato. Lakini yawezekana kazi na mhitaji akafanye labda ni mwajiriwa wa walinzi hawa, kwamba mimi asubuhi labda asubuhi nakuwa kwenye adhabu. Sasa inakuwaje? Kwa hiyo sheria nayo imeweka utaratibu wa kufanya shift kwamba unaweza kumpangia zamu labda baada ya kuanza saa 12 mpaka saa 6, akaanza saa 6 mpaka saa 12, mradi tu kuwe na mtu wa kumsimamia. Kwa hiyo sheria bado imeweka nafasi ya namna hiyo.
Vipi kuhusiana kusafiri nje ya nchi ama nje ya mkoa, masharti yakoje? Mfungwa huyu anaweza akasafiri katika maeneo hayo?
Tuna vigezo na sheria imeweka utaratibu. Kama ni shida ambayo ni nzito, kwa mfano amefiwa, yeye anatumikia adhabu Dar es Salaam, amefiwa, msiba uko Mbeya, huyu anaruhusiwa kusafiri, anapewa kibali. Lakini kuna wale ambao kutokana na nature ya kazi ambazo wanazifanya, labda ni mwanamichezo, labda ni msanii tuseme kwa maana hiyo, huyu kama kuna hitaji la namna hiyo anaweza akaomba kibali akaenda kutimiza azima yake hiyo. Lakini akirudi sasa lazima alipie, afidie zile siku ambazo amezitumia akiwa hayupo kwenye adhabu yake.
Naomba tumalizie na hili hapa, mkurugenzi atanisaidia. Lulu anafanya usafi Wizara ya Mambo ya Ndani, si ndio? Labda ni shughuli gani hasa atakuwa anazifanya katika maeneo hayo?
Labda nizungumze tu kwamba Lulu amekuwa ni kivutio kwa watu, lakini kwetu sisi sio kivutio. Lulu ni mfungwa tuliyempokea kama wafungwa wengine, na hapo tulipompokea tukamweka Wizara ya Mambo ya Ndani, amekuta kuna wafungwa wengine 10 wanatumikia adhabu kama ya kwake, na kuna wanawake vile vile kama yeye. Kwa hiyo adhabu anazofanya ni za usafi, ambayo na sheria imeweka kwamba anaweza kufanya usafi kwa kipindi cha adhabu yake. Kwa hiyo sio kitu kigeni kwetu.
Kwa hiyo shughuli, yani maeneo gani ambayo atakuwa anafagia tu ama
Kuna maeneo ya Wizara ya Mambo ya Ndani ni mapana. Mle unaweza kukuta kuna polisi, maeneo yote yale, polisi, jengo la utawala, nini, kunahitajika kufanyike usafi. Kwa hiyo anajumuika na wafungwa wengine kufanya shughuli za usafi kwenye maeneo yale. Hatumwangalii kama Lulu, sisi tumwangalia kama ni mfungwa wa kawaida kama wafungwa wengine. Na tunavyomchukulia au tunavyomtreat ni kulingana na sheria. Hatuwezi tukaenda nje ya hapo kwamba tupendelee au tumuonee zaidi kwa sababu ni Lulu. Hapana, sheria imetuwekea miongozo.
unawahakikishia vipi Watanzania? Kumekuwa kuna maneno mengi sana kwenye mitandao, sijui blog, YouTube na vitu vingine kama hivyo. Wanasema huenda mmesema mambo ya ndani tofauti na kina Mramba tulishuhudia akifanya usafi Palestina pale, na watu walikuwa wanaona, si nyingine watu wanaenda kuwapiga picha bwana, na kweli wanaonekana wanafagia na vitu kama hivyo. Lakini Lulu tangu Jumamosi ametoka mpaka leo tunaambiwa anafanya usafi mambo ya ndani, lakini hakuna mtu ambaye anamuona. Kwa watu wanasema pia hapana, serikali inadanganya, jeshi la polisi linatudanganya. Unawahakikishia nini wananchi?
Labda niliweke wazi. Kwanza Lulu hakutoka Jumamosi. Lulu adhabu yake imetolewa tangu tarehe 11 mwezi wa 5, ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Na kwa utaratibu wa sheria ya huduma kwa jamii, siku za mapumziko kwa maana ya weekend, Jumamosi, Jumapili, wafungwa hawafanyi kazi. Hata siku hizi za public days, wafungwa hawafanyi kazi. Kwa maana hiyo sasa, Lulu ametoka tarehe 11, hakukuwa na kificho, Na siku ya Jumamosi na Jumapili haikuwa siku ya kazi. Amekuja kuripoti pale sehemu ya adhabu siku ya Jumatatu kama mgeni wa adhabu hii. Ilibidi apewe maelekezo kwa maana ya orientation. Ni kitu gani anapaswa kufanya, ni kitu gani ambacho hapaswi kufanya. Then rasmi ameanza siku ya Jumanne jana ndiye ameanza kutekeleza hiyo adhabu. Kwa hiyo anaendelea na adhabu kama kawaida.